Mwaka uliopita nilianza kuombea kile ninachoita karama ya ufahamu. Hiki ndicho kitu ninachoombea. Mungu, sitaki kukosa kuona kazi yako. Sitaki kuona ukitekeleza mambo makuu maishani mwangu na nifikirie kwamba ni kwa bahati tu au hata nikose kabisa kujua ni nini kinaendelea. Unajua, tunahitaji kufahamu kile ambacho Mungu anafanya. Hatupaswi kukosa kuona kile anachofanya. Naamini kwamba Mungu anawafanyia nyinyi nyote kitu kila wakati, na pengine hamjajifunza kuwa makini kuona kitu hicho. Siku moja nilimwambia Bwana Mungu, mbona hufanyi yale mambo uliyokuwa ukifanya hapo awali? Alisema, Joyce, nayafanya kila wakati, ni vile umeshayazoea. Ndio maana hata nikiwa katika makongamano haya na nimeyafanya mengi sana, huenda wewe uko hapa kwa mara ya kwanza, lakini mimi nimeyafanya kwa miaka mingi na nafahamu kwamba uwepo wa Mungu uko hapa. Hatuko hapa ndani ya chumba hiki leo ili tumwone tu yule mwanamke wa runinga. Uwepo wa Mungu uko ndani ya chumba hiki leo, na ikiwa unaelewa chochote kuhusu mazingira na jinsi unavyoweza kuhisi unapokuwa katika mazingira yaliyojaa uovu na jinsi unavyoweza kuhisi ukiwa katika mazingira yaliyojaa uwepo wa Mungu, basi unajua kwamba leo uko mahali pazuri. Hili hapa ni jambo lingine ambalo litakushangaza. Wewe ni mtakatifu. Mike peke yake ndiye amekubaliana nami. Sawa. Waibrania 10 mstari wa 10. Kwa sababu unaona sisi hufikiria hivi, ikiwa mimi ni mtakatifu, mbona matendo yangu si matakatifu? Basi unajua nini? Nitakwambia. Waibrania 10:10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso. Si tutapata au tunatarajia kupata. Tayari tumeupata utakaso. Jamani, usiache akili yako isambaratike. Tumepata utakaso, tumefanywa kuwa watakatifu kupitia kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo kama dhabihu mara moja tu kwa kila mtu. Basi hatujafanywa watakatifu kupitia tabia zetu wenyewe. Tunafanywa kuwa watakatifu kupitia kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo ikiwa tutamwamini. Lakini unajua nini? Haitoshi kumwamini tu. Kuna vitu vingine vingi tunavyopaswa kuamini. Tunahitaji kuamini kwamba tumefanywa kuwa waadilifu mbele za Mungu. Tunahitaji kuamini kwamba tumefanywa kuwa watakatifu. Tunahitaji kuamini kwamba Mungu anatupenda, kwa sababu hatuwezi kupokea kitu chochote ambacho Yesu alitufanyia pasipo kuamini sisi wenyewe. Kutegemea imani ya mtu mwingine haitakufaidi chochote. Hautafaidika eti kwa sababu mamako anaamini au kwa sababu nyanyako anaamini au rafiki yako anaamini. Unapaswa kujiuliza, naamini nini? Je, unaweza kuamini hata ukiwa katika hali ngumu iliyoje kwamba Mungu anakupenda bila masharti na ana mpango mzuri kwa maisha yako? Je, unaweza kuamini kwamba wewe ni uadilifu wa Mungu ndani ya Kristo hata kama umetenda uovu mbaya ulioje? Na wakati huo ndipo unapaswa kuamini hivyo, si wakati mambo yako shwari. Jamani, mnanifanya nifanye kazi kwa bidii kupita kiasi leo. Waibrania 10:14. Maana kwa toleo moja, napenda kifungu hiki, amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Milele amewakamilisha, milele amewakamilisha, milele amewakamilisha. Kila mtu aseme nimepokea. Na unajua una nguvu. Weka kichwa chako juu na weke mabega yako imara na uonyeshe kwamba unaamini hivyo kabisa. Mungu anaishi ndani yako. Hey! Wewe ni nyumba ya Mungu.
Laiti leo ingekuwa Ijumaa. Hapana, toka nje na uishi kwa furaha kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Si lazima iwe Ijumaa ndipo uwe na furaha. Hakika nitakuwa na furaha nitakapoenda likizo. Mbona usiwe na furaha wakati huu badala ya wakati mwingine? Unaona, naamini kwamba kile Yesu anatupatia ni uwezo wa kufurahia kikweli maisha ya kawaida ya kila siku ambayo wakati mwingine hayasisimui. Luka 10:19 inasema, tazama nimewapa. Si nitawapa, nimewapa amri. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, nguvu na uwezo wa kimwili na kiakili za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Nimewapa. Kila mtu aseme nimepokea. Sasa pamoja na hayo, Biblia inasema tumehesabiwa haki, tumeketisha katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo naishi sehemu mbili. Miguu yangu iko kwenye jukwaa hili, lakini kiroho nimeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa kiroho. Niko huru, nimesamehewa, nina hekima, nina amani ya Mungu kupitia Kristo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Basi huwezi kudhihirisha kitu ambacho hujui unakimiliki. Nimechukua muda mrefu sana katika swala hilo la kwanza. Sawa, sasa ikiwa mimi ni mtakatifu sana na niko hali nzuri sana, mbona matendo yangu ni mabaya sana? Tuko katika mchakato ambapo yale yaliyo ndani yetu yanaendelea kudhihirishwa kwa nje. Basi tabia zangu na mienendo yangu inaweza kubadilika vipi? Basi katika Zekaria kuna maandiko ambayo yamkini mnaweza kuyatambua. Inasema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu. Je, mnajua kifungu hicho? Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu. Na kilichokuwa kinaendelea hapo ni kwamba walikuwa wanajaribu kumaliza kujenga hekalu na walikuwa wamefika mbali sana, kisha mambo yakaanza kukwama, lakini walikuwa na ari ya kumaliza kujenga hekalu hilo. Tutalimaliza kwa njia gani? Na neno la Mungu likaja, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Basi Mungu huingia maishani mwetu na kutekeleza kitu cha ajabu ndani yetu. Tunapata hisia nzuri na tunapiga hatua mbele. Kisha hakuna kitu kinatendeka, hakuna kitu kinatendeka. Basi tunakuwa kama Ibrahimu na Sara, tunapanga mpango wetu. Tunapata mpango mzuri. Hivi ndivyo tutakavyofanya. Sasa ni kitu kimoja kufanya kitu kwa sababu unahisi kwamba Roho Mtakatifu anakuongoza kukifanya. Lakini ikiwa unafanya kitu kwa nguvu zako mwenyewe, hautafaulu. Haitafaulu. Unajichosha tu bure kwa kufanya kazi ambazo Biblia inaziita kazi za kimwili. Amen. Mojawapo ya mifano mizuri zaidi ninayojua ni wakati nilianza kusikiliza mahubiri kuhusu nguvu ya maneno. Naweza kusema kwamba niliguswa sana kwa sababu nilikuwa nazungumza sana kila wakati. Unaona, ukiwa na kipawa katika jambo fulani, kipawa hicho pia kinaweza kuwa udhaifu wako mkubwa zaidi. Wapendwa, naweza kuzungumza. Amen. Basi nilipoanza kusikiliza mahubiri hayo kuhusu nguvu ya maneno kwa mara ya kwanza, kwamba nguvu ya uzima na mauti iko katika ulimi, unajua, nilikuwa daima naambiwa na watu, laiti usingelisema hivyo, usingelisema hivyo, usingelisema hivyo, kwa nini ulisema hivyo? Basi nilisikiliza mahubiri hayo na nikasema, sawa, nimeamua nitaenda nyumbani na nitafunga kinywa changu kabisa. Nilikuwa na mpango wangu wa kuwa mtakatifu na kuwa na tabia nzuri. Basi, lakini kwa vile mwili daima hauwezi kuaminiwa, nilisalia kimya kabisa. Basi baada ya muda mfupi watu wakaanza kusema, una nini wewe? Nami nikafikiria, mmenichosha. Hamfurahi nikizungumza na hamfurahi nikisalia kimya. Jamani, sasa Na kitu kingine ambacho sikuelewa, na nafikiri hii itawasaidia. Kadri nilivyozidi kusalia kimya kwa makusudi, ndivyo nilivyozidi kufadhaika. Na nilifikiri, mambo gani haya? Najaribu tu kufanya kile ninachoamini Mungu anataka nifanye. Kwa nini nahisi kufadhaika sana hivi? Na Mungu alisema hivi, umefunga kinywa chako lakini hakuna kitu kimebadilika ndani yako. Unaona, nilikuwa najaribu kutumia nguvu zangu kuwa kama Kristo, lakini Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Singeweza kubadilisha maneno yangu bila kumwacha Mungu afanye kazi nami katika kubadilisha fikra zangu. Tunabadilishwa kwa neema ya Mungu, si kwa matendo yetu na juhudi zetu. Pengine unasema basi sehemu yangu ni ipi na mimi pia napaswa kufanya kitu? Sawa basi, sikilizeni. Vitu vinne: amini, amua kuamini kwamba Mungu anakubadilisha. Nataka Mungu anibadilishe, nimemwomba Mungu anibadilishe. Nataka kuwa kila anachotaka niwe. Na naamini kwamba nafanya kazi yake na naendelea kuwa bora zaidi na zaidi kila wakati. Mimi naamini kwamba Mungu hutubadilisha kwa viwango vidogo vidogo sana kiasi kwamba hatuwezi kuona au kutambua mabadiliko hayo. Ndiyo maana wakati mwingine ni sharti uangalie nyuma jinsi ulivyokuwa miaka 10 iliyopita, kisha useme kweli Mungu amefanya kazi maishani mwangu. Basi kitu cha kwanza, amini. Kitu cha pili, chambua neno la Mungu. Si kusema soma Biblia. Ni vizuri isome pia, lakini nazungumza kuhusu kuchambua neno la Mungu. Hata kama ni kwa dakika 30 kwa siku, hata kama utaanza na dakika 15 kila siku, ichambue. Lengo lako lisiwe kusoma tu sehemu kubwa ya Biblia, lenga kuielewa kwa kina. Ichambue mpaka ufikie mahali ambapo unaweza kusema, leo nimejifunza kitu, nimeona kitu ambacho kimenitia moyo. Usiipitie tu kwa haraka kisha uanze kujivunia eti kwa sababu umesoma milango mitatu au minne, ili hali hata huwezi kumbuka hata kitu kimoja ulichosoma. Amen. Jiunge na kundi la mafundisho ya Biblia. Chambua neno. Ni vizuri sana kuwasikia wahubiri. Nafurahi kwamba unatazama kipindi changu. Nashukuru sana kwa sababu umekuja katika kongamano hili, lakini nataka uchambue neno. Na tuna rasilimali za kukusaidia, na usitumie kijisababu cha kusema siwezi kuelewa Biblia. Tuna tafsiri nyingi sana za kisasa za Biblia kiasi kwamba mtu hawezi kusema eti hawezi kuielewa, na kuna vitabu vingine vingi sana na rasilimali zingine za kukusaidia kuchambua neno. Wakorintho wa pili 3:18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana, tunauona katika neno la Mungu kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Basi tunabadilishwa kwa njia gani? Kupitia kusoma neno la Mungu. Katika neno tunaona Yesu ni nani, tunaona udhaifu wetu, tunasema Mungu, nataka kubadilisha udhaifu wangu. Je, utanisaidia? Utafanya kazi pamoja nami? Kisha Mungu anaanza kazi yake. Amen. Sasa Mungu ana vifaa kadhaa ambavyo yeye hutumia na sisi hatuvipendi sana. Mungu, nisaidie nimpende kila mtu. Nisaidie Bwana niweze kuwapenda hata wale wasiopendeka. Basi unafikiri hiyo itatendeka Mungu akikuzingira na watu wazuri ambao unaweza kuwapenda? Ikiwa unataka kujifunza jinsi ya kuwapenda wale wasiopendeka, basi itakubidi uwe karibu na watu wasiopendeka. Jamani sasa. Mungu nisaidie niwe na subira. Basi umeomba kupata tatizo. Amen. Na kadhalika na kadhalika, mnaelewa. Yakobo 1:21, napenda kifungu hiki. Yakobo 1:21. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole, kwa unyenyekevu neno lile lililopandwa ndani ya mioyo yenu liwezalo kuziokoa roho zenu.
Hiyo haimaanishi nguvu za kuweza kuzaliwa upya. Tayari umezaliwa upya. Roho yako iko sawa, mpendwa, uko sawa. Ni nafsi ndiyo inayohitaji kukombolewa. Akili zako, nia zako, hisia zako, Mungu anafanya kazi katika roho yako, kisha katika nafsi yako, na hatimaye kupitia mwili wako, ambapo dunia inaweza kufaidika na kile ambacho Kristo ametekeleza maishani mwako. Pokea neno kwa heshima na kwa roho ya unyenyekevu. Sema, nahitaji neno hili, nalihitaji. Mike Shepard na mke wake Penny. Penny amekuwa akijifunza chini yangu kwa miaka kama 30, 32 au 33 hivi. Na huo ni muda mrefu wa kumsikiliza mtu. Na huwa anaketi hapa anaandika mafundisho yangu, anasisimka ni kana kwamba ni mara yake ya kwanza kunisikia. Na aliniambia, mimi husikia kitu kipya kila wakati. Huwa nasikia kitu kipya kila wakati. Na kimoja chapo cha vitu vinavyonifanya nishukuru sana juu yake ni kwamba kile anachosikia anajaribu kukitumia maishani mwake. Unaona, ni sharti tuachane na tabia ya kuhudhuria mkutano kwa ajili ya kuhudhuria tu. Unajua, utakuwa unapoteza muda wako kuja hapa ikiwa lengo lako si kutekeleza neno utakalosikia. Unaona, jambo ni hili. Huenda wikendi hii umegundua kwamba una matatizo ambayo hukujua unayo ulipoingia hapa ndani. Lakini sasa unajua nini? Sasa ni sharti uwajibike. Huwa tunapata neema fulani kama hatuna ufahamu. Lakini ukiwa na ufahamu, na hiyo haimaanishi unapaswa kwenda nyumbani na ujaribu kubadilika, bali inamaanisha kwamba unaweza kwenda nyumbani na ujitolee kwa dhati kwa Mungu na useme, sawa, wikendi hii nimeguswa sana kuhusu tatizo hili lililo maishani mwangu. Mungu, sitaki kuendelea kuishi hivi. Ulinipeleka hapo kwa kusudi fulani. Nataka kubadilika, nataka kukua. Naamini unaweza kunibadilisha. Nitachambua neno lako kuhusiana na tatizo langu. Ikiwa una hasira kali, huhitaji kusoma kuhusu kufanikiwa. Mmenisikia? Ikiwa una tatizo la kuzungumza kupita kiasi, huhitaji kusoma kuhusu kuinuliwa. Tumia neno kama dawa. Nikiuma na kichwa, sitaweka bendeji kwenye kichwa changu. Na Wakristo wengi hufanya hivyo. Unapata mtu ana matatizo yanamfanya alete vurugu nyumbani, kisha anaenda katika mkutano unaohusu siku za mwisho. Unajua, anachagua hiyo. Ni vizuri kupata ufahamu kuhusu mambo kama hayo, lakini unajua nini jamani, kuna haja ya kutatizwa na swala la kama dunia itaisha kabla au baada ya kipindi cha dhiki kuu duniani, na swala la kama kutakuwa na kunyakuliwa kwa kanisa au la. Watu huniuliza, una maoni gani kuhusu jambo hilo? Nafikiri sisi sote tunapaswa kuwa tayari wakati wote atakaporudi. Kusema ukweli, wakati mwingine nafikiri tunataka sana kujua dunia itaisha lini, kwa sababu pengine hatuna mpango wa kuwa tayari mpaka isalie wiki moja tu kabla ya tukio hilo kutokea. Hata ni sawa akirudi sasa hivi, niko tayari wakati huu sawa na jinsi nitakavyokuwa tayari miaka 20 inayokuja. Kwa sababu njia yangu ya pekee ya kuingia mbinguni ni Yesu. Soma vitu vitakavyokufaidi. Soma kuhusu upendo. Soma kuhusu matunda ya Roho. Mnahitaji kuniona nikijaribu kutangaza mafundisho kuhusu kiburi. Watu hawana haja nayo. Na wale wanaoyahitaji bila shaka hawatayanunua, kwa sababu watakuwa na kiburi kiasi kwamba hawatataka watu wawaone wakiyanunua na wajulikane kwamba wanayahitaji. Sawa. Kuwa na muda na Mungu. Ni sharti uwe na muda na Mungu. Muda na Mungu. Kuwa na muda na Mungu. Mpe nafasi ya kwanza na awe msingi wa shughuli zako zote. Anza na dakika 5, dakika 10, dakika 15. Enda mahali fulani, kuwa peke yako. Nenda na kitabu kizuri, chukua Biblia, iwe ni wewe na Mungu peke yake. Tumia muda huo kukutana na Mungu, kwa sababu kitu cha msingi ni hiki: haijalishi utafundishwa nini na mtu mwingine, Mungu ndiye atakayechukua mafundisho hayo yote na yatumie kunufaisha maisha yako. Kisha jifunze kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu.
Pengine unasema Joyce, na je, nidhamu, kiasi, kufanya maamuzi sahihi, kufanya kile kilicho sahihi, haijalishi kama unahisi kufanya hivyo au la, hayo yote pia yanajumuishwa. Unaona, kile ninachopenda kuhusu swala hili ni kwamba swala la marejesho lina sehemu nyingi. Kuna sehemu inayoweza kutekelezwa na Mungu peke yake, kisha kuna sehemu anayotarajia nitekeleze mimi. Kuna neema yake na siwezi kufanya kitu chochote bila neema yake. Sasa kuna kifungu ambacho kinakufanya utake kupiga yowe. Wakolosai 3:5. Hiki huenda si kifungu kizuri sana cha kutamatisha, lakini nitawapa hata hivyo. Basi vifisheni, uweni mvitoe nguvu viungo vyenu vilivyo katika nchi, tamaa za kimwili na vitu vyote vya kidunia ambavyo hutumiwa kutenda dhambi na kadhalika na kadhalika. Kimsingi nasema uwa mwili. Pengine unasema sasa ngoja kidogo, napenda zaidi sehemu hiyo inayotaja neema. Napenda zaidi sehemu hiyo inayosema Mungu atanitekelezea. Napenda sehemu inayohusu kuamini. Hiyo ni sawa, lakini sipendi jambo hili la kuua. Hiyo inamaanisha nini? Sawa, haimaanishi uchukue rungu na ujaribu kujipiga mwenyewe ili kitu fulani kiondoke mwilini mwako. Njia bora zaidi ya kuua kitu ni hii, usikipatie chakula. Unajua nini kitatendeka usipokipatia chakula? Kitakufa. Na kile unapozoea kitu fulani, huenda ni kujionea huruma au kuwaza sana au hofu na wasiwasi. Unapoanza kujaribu kuachana na kitu hicho hapo mwanzoni, utateseka. Nimeona mtaelewa vizuri nikisema kwa njia hiyo. Lakini kama hukusikia vizuri, basi ni kuteseka. Hakuna mtu anayetaka kuteseka, lakini nitawaambia kwamba wakati mwingine itakubidi upitie hali ngumu kwa muda mfupi. Sawa, nitazijaribu. Wakati mwingine itakubidi upitie hali ngumu kwa muda mfupi, si milele. Wakati mwingine itakubidi upitie hali ngumu kwa muda mfupi na uache mwili wako ukasirike kabisa. Lakini ambia mwili wako, sitakupatia chakula. Hali ilikuwa hivyo nilipogundua kwamba nataka kuacha kuvuta sigara. Nilianza kuvuta sigara nikiwa na miaka 9 na nilivuta na nikavuta nikavuta nikavuta. Na nilipoanza kufundisha Biblia na ikanibidi nijifiche ili nivute sigara, niliona napaswa kuacha tabia hiyo. Si kwamba kuvuta sigara ni tabia mbaya zaidi kuliko mambo mengine. Ukweli ni kwamba Biblia inazungumza zaidi kuhusu kutokula kupita kiasi kuliko mambo mengine mengi ambayo sisi huyachukulia kuwa ni mabaya sana. Laiti ningekuwa na saa nyingine moja ili niweze kuambia mengi zaidi kuhusu hiyo. Sasa sikilizeni. Unajua nini? Huwa nakerwa sana ninapoona watu wengine wanapata suluhu haraka na mimi nateseka. Dave alitaka kuacha kuvuta sigara. Sisi sote tulikuwa tunavuta sigara. Na alisema, nitavuta sigara mpaka Mungu aondoe hamu yangu ya kuvuta sigara. Aliamka siku iliyofuata na akasema, sitaki kuendelea kuvuta sigara tena. Lakini mpendwa, mimi hapana, ilibidi niteseke. Basi unaona, si kila mtu huwekwa huru kwa njia sawa na mwingine. Mbona sikuweza kuwekwa huru kwa njia hiyo? Mbona hukunipa muujiza? Basi kusema ukweli, ingawa sikujua hapo awali, sasa naamini kwa dhati kwamba wakati mwingine Mungu huniweka katika njia hiyo refu na ngumu ili mimi binafsi niweze kuelewa kile unachopitia na niweze kukuhudumia kwa njia ambayo itakunufaisha vilivyo. Na nilitatizika sana. Siku chache za kwanza ilikuwa vigumu sana. Kisha baada ya wiki moja ikawa rahisi kidogo. Kisha baada ya wiki mbili ikawa rahisi zaidi. Baada ya siku 30 sikutatizwa tena na hamu ya kuvuta sigara. Nilitatizika kwa muda mfupi, lakini sasa nimekuwa huru kwa miaka 40. Kwa hivyo unaweza kuwa huru kutokana na kitu chochote ikiwa uko tayari kuamini, kusoma, kuwa na muda na Mungu, Kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu, na ikiwa Mungu atakuongoza katika njia hiyo refu na ngumu, uwe tayari kukubali mwili wako utatizike kwa muda mfupi, kwa sababu utafika upande ule mwingine ukiwa sawa kabisa. Amen.